Min asbabi salamati min aladhabi, miongoni mwa sababu ambazo zitatupelekea kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza, raddu alfasadi, ni kupiga vita ufisadi au ni kupigana na ufisadi. Wasayu fil islahi, na kufanya haraka katika kuyarekebisha mambo. Kuyarekebisha mambo, yawezekana kuyarekebisha mambo hayo baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuyarekebisha mambo hayo baina yako wewe na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au kuyarekebisha mambo hayo baina yako wewe na jamii ambayo iliyokuzunguka. Sababu ya kwanza ambayo itatupelekea kusalimika na moto wa Jahannam, kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, raddul fasadi, ni kupiga vita ufisadi, wasayu fil islahi, na kufanya haraka na upesi katika kurekebisha mambo. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin, na hakuwa Mola wako mlezi ni mwenye kuviangamiza vijiji kwa kuvidhulumu vijiji hivyo. Wa ahluha muslihun, na watu wake wanafanya ibada, watu wa vijiji hivyo. Hiyo ni Suratu Hud aya nambari 117. Qala alulamau fi tafsiri hadhihi alaya, wamesema maulama katika kuitafsiri aya hii, wama kana Allahu liyuhlikahum bidhunubihim, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuviangamiza vijiji hivyo kwa dhambi zao. Wa hum mukhlisuna fil iman, na wao wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika imani zao. Kaangalie Tafsiru al-Qurtubi ukurasa 234. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fadafu al-fasadi, kuzuia ufisadi, wa tahqiqu al-islahi, na kuhakikisha kurekebisha baadhi ya mambo ambayo tupo ndani yake, min asbabi daf'i al-adhab, ni miongoni mwa sababu za kuweza kuizuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal islahu yabda'u binafsika, na kurekebisha kunaanza na nafsi yako wewe mwenyewe. Hauwezi kutoka kwenda kumrekebisha mtu mwingine na ili hali wewe mwenyewe una mapungufu, na ili hali wewe mwenyewe una dhambi aina tofauti tofauti, unakwenda kumrekebisha mwenzako. Mfano, wewe ni mzinifu, unamrekebisha mzinifu, unamwambia wala takarabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, na ili hali ukiangalia moja kwa moja wewe mwenyewe ni mzinifu, unajaribu kumrekebisha mzinifu mwenzako. Vipi ataweza kuwa tayari kubadilika na ili hali tatizo lile upo nalo wewe mwenyewe? Kwanza acha wewe uzinifu. Baada ya kuacha uzinifu, mrekebishe mwenzako, ili atakapokuuliza uwe una sababu na nguvu ya kusema ya kwamba hata mimi nilikuwepo huko, lakini ndugu yangu, baada ya kuiona haki, baada ya kuona njia iliyokuwa sawa, nimetoka kwenye zinaa, nimeacha zinaa, ndiyo maana na kurekebisha na wewe ndugu yangu uingie uingane na mimi ili tuwe pamoja katika kupigana vita na zinaa kama hii. Basi hapo anaweza kukuelewa ndugu yako yule. Na ndio hata ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala hakumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja aende akahofishe familia nyingine, bali Allah jalla fi ula alimwambia waandhir ashirataka alaqrabin, anza kuwahofisha kizazi chako kile ambacho ni cha karibu, jamaa zako ambazo ni za karibu, anza kuwalingania, uwaeleze dini ya haki ni ipi. Baada ya hapo uweze kutoka kwenye familia nyingine nje. Kwa hiyo hapa unapata funzo wewe na mimi.
Kama una tatizo lirekebishe tatizo lako, kisha ndio utarekebisha la watu wengine. Walislahu yabda'u binafsik, suluhisho linaanza upande wa nafsi yako wewe. Thumma fil ummati kulliha, kisha ndio inafuata katika umma kwa ujumla. Fa idha hasala alislahu baina nnas, pindi itakapotokea urekebishaji baina ya watu, wadufina alfasadu, na ufisadi ukaweza kuzikwa, fa inna dhalika amanun min adhabillah, hakika ya kufanya hivyo ni miongoni mwa kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sababu ya kwanza ambayo itatupelekea kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufisadi tupigane nao vita. Pili, tuwe na bidii na hamu na pupa kuyarekebisha yale mambo ambayo tupo nayo katika ummati Muhammad.